Hello mwanachama wa BF Suma, nataka nikwambie kitu kipya ambacho kipo kwetu leo hii. Cha kwanza ni kwamba nataka nikufundishe mfumo rahisi, na huu mfumo utakusaidia wewe katika kufanya manunuzi au kuweza kusajili mtu. Lakini kwanza kabisa naomba nianze kukuonyesha namna gani unaweza ukamsajili mtu wako wa BF Suma. Hasa nitatumia mfano mdogo ili uweze kuona namna gani mtu anasajiliwa. Hasa fuatana na mimi kwenye skrini yako hapa pembeni itaonyesha jinsi ambavyo mtu anasajiliwa. Cha kwanza naingia mtandaoni, ninaandika shop.bfsuma.com. Sasa nataka nikuonyeshe namna ya kuweza kuandika. Yes, na kuonyesha namna ya kuweza kuandika shop.bfsuma.com. Shop.bfsuma.com. Yes. Baada ya kuminya shop.bfsuma.com itakuletea nchi unayotakiwa kuselect. Hapa mimi na select Tanzania kwa sababu ndio nchi ambayo niko nayo. Baada ya kuweka Tanzania inakuletea sasa mfumo. Ukiminya vidoti vitatu hapa juu inakuletea sign in or join for free. Sasa tuanze namna ya kumsajili mtu. Unaminya hapa join free. Sasa hapa ukishaminya itakupelekea kwenye page. Ngoja ifunguke kidogo, inakuwa nzito kufunguka. Hapa imefunguka. Hapa unajaza jina la kwanza. Labda nichukue mfano, huu ni mfano. Nataka kuonyesha jinsi ambavyo mtu huyu anaweza akasajiliwa. Niseme John, nitunge jina la ajabu ajabu. John Gorofa. Gorofa. Yes, John Gorofa ndo mtu ambaye tunamuunganisha sasa hivi. Tunaandika email. Ni muhimu kwa sana, sana uwe na email. johngorofa@gmail.com. Password, lazima utengeneze password ambayo hiyo password itatumia ku login 123 456. Naenda kuconfirm 123 456. Ninaminya na nchi, unachagua nchi ya Tanzania ambayo ni hii hapa. Una select gender. Sasa John mara nyingi ni wanaume, kwa hiyo unaweka mwanaume. Hapa umeandikwa fill in the mobile phone number not include international code. Kwa hiyo namba yako hakikisha hai include international code. Kwa hiyo namba ambayo naiweka mimi ni 715 047 111. Sasa hii ndo namba ya John. Kumbuka tuikumbuke 111 mwishoni. Lazima uandike ID ya upliner. Upliner ni mtu ambaye amemshirikisha hii biashara. Haina maana kwamba ukimuunga huyu mtu anakuwa ni mguu, hapana, ila lazima uweke ID ili ifahamike huyu mtu ni nani. Kwa mfano TZ07 49 45 SD shop, lazima uandike SD 000005. Una sign up. Kwa unapo sign up sasa unakuwa umesha successful registration. Do you need to become a distributor? Yes. Kwa hiyo hapo sasa imekuuliza, je, unataka kuwa distributor? Unasema ndio. Una click inakwenda upande mwingine. Hasa upande huu inakuletea register as a distributor. Hapa sasa ndipo unakuja kumsajili distributor. Cha kwanza jina la katikati ambalo ni middle name. Middle name hapa ni middle name, ngoja niandike John Joseph Gorofa. Joseph Gorofa. Birthday lazima uclick birthday. Tufanye huyo alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 90 na 86, tarehe 1. Yes, tumeshaandika. Mr City ni Dar es Salaam, Dar es Salaam. Zip code ni 2222 zinakuwa 4. Residence, huyu mtu anaishi wapi? Labda tuandike Kijitonyama, Kijitonyama, Dar es Salaam. Yes, posta as kama sehemu anayoishi ni different place, unaweza ukaandika. Next of kin, mrithi, labda tunaandika Joseph, baba yake Joseph Gorofa. ID sasa hapa kama ana ID yake, kama hana unabuni tu namba fulani, is not a big deal. Unaenda kuandika sponsor. Sasa sponsor kwa mfano nimweke Ibrahim Chenza, mimi ndo awe sponsor, maana yake TZ074945 inaleta majina yenyewe na namba yangu ya simu automatic. Labda na mseti au distributor namweka upliner. Upliner let's say ngoja nimweke namba nyingine 61 0103. 61, yes, inakuletea yenyewe automatic Karen Chenza Chenza imekuletea jina. Sasa hapa lazima useti namba ya simu ambayo huyu mtu atapokelea bonus yake. Ni muhimu sana, bila kuseti usajili haujakamilika. 0715 047 111. Una click hapa kwenye submit, unaenda una submit kwenye click. Kwa ukisha submit inakwambia submit success, una close. Ukisha close Inakufungulia sasa upande wa pili ambako upande huu unakwenda kufanya malipo. Hasa malipo yako lazima ujue shipping address, kwamba huyu mtu huu mzigo anapokelea akiwa wapi. Lazima uandike shipping address ya huyu mtu. Kwa mfano John Gorofa, shipping address Kijitonyama, Kijitonyama, Dar es Salaam hiyo, city Dar es Salaam, nchi ni Tanzania, unaenda province ni Dar es Salaam, unaandika, unaenda kwenye ward, district ni Kinondoni. Haya, ward Kijitonyama hii hapa. Namba ya simu sasa ambayo atapigiwa simu kuconfirm mapokeo yake. Namba ya simu let's say ni 0715 047 47 111. Tayari hapa imeshakupa mahesabu. Hiyo TZ namba hiyo hapo imekupatia kila kitu. iPay. Sasa iPay hatutumii. Kumbuka hapa shipping method ni free. Kwa hiyo imeandikwa kabisa free. Kwa hiyo kama mzigo wako utaulipia katika kusafirisha itakwambia sasa. Naenda kwenye PesaPal, hapa kwenye PesaPal, then inaniambia BF Suma registration kit ni shilingi 46,000. Kwa hiyo nahitaji kuconfirm na press your order. Kuna kitu nimesahau kuandika zip code, imenikumbusha, kwa hiyo haiwezi kukamilika bila kuandika zip code. Kumbuka ni PesaPal, naenda kuconfirm chini na process. Kwa hiyo ninapo process hapa inahama katika utaratibu wa kawaida, inanipeleka kwenye namna ya kulipia. Sasa namna ya kulipia hapa lazima niwe nilishalipia au ndo nakwenda kulipia. Sasa utaratibu wote inanipatia. Kuna njia nyingi za kuweza kulipia. Naweza nikatumia kadi ya benki, naweza nikatumia Visa, naweza nikatumia Mastercard, naweza nikatumia M-Pesa. M-Pesa ingawa haifanyi kazi vizuri, Tigo Pesa ndio naweza kushauri na Visa. Sasa naenda kwenye Tigo Pesa na confirm. Nikienda kwenye Tigo Pesa nikisha confirm, ninaenda kuingiza namba ya simu ambayo nimetumia kulipia. Lakini hapa juu imeniambia niminye nyota 150, niminye namba 4 nilipe bili. Nikishaminya namba 4 kwenye kupay bill, naenda kuminya namba 3, itaniletea sehemu ya kuandika code number. Nikishamaliza nitaita reference number ambayo ni PP. Nikishaweka lazima niweke amount ambayo imeniandikia hapa, afu ni confirm pin. Kwa hiyo nikisha confirm pin tayari malipo yatakuwa yameshafanyika. Kwa hiyo hapa nikishamaliza ninakwenda kwenye namba ya simu, ninaandika namba ya simu ambayo ya Tigo Pesa ambayo nimetumia kulipa 195. Alafu nikishamaliza kwenye muamala wa simu niliyotumiwa lazima utakuja ukiwa na reference number, namba ya muamala. Kwa namba ya muamala inakuwa labda 178988661. Naandika complete. Kwa hiyo nikiandika complete hapa inaenda kukamilisha ule muamala ili sasa BF Suma wao waweze kupokea cha kwao na wakutumie mzigo. Kwa hiyo kule kunasema awaiting for payment. Kwa hiyo kisha await payment inakamilisha. Kwa hiyo huu ndio utaratibu rahisi wa kuweza kumsajili mtu kuwa mwanachama wa kampuni ya BF Suma kirahisi zaidi kwa kutumia mfumo wa online. Kwa hiyo mfumo huu mimi binafsi nimekuwa nikiutumia mara nyingi na umekuwa ukifanya kazi vizuri. Kwa hiyo wewe unataka kuanza kusajili mtu wako, tumia huu mfumo na utakupatia matokeo ambayo ni mazuri sana. Sasa hapa wanajaribu kuconfirm, je, kweli pesa hii imelipwa? Kumbuka hii namba ni namba ya kubuni, kwa hiyo haiwezi ikaleta matokeo ambayo ni mazuri. Lakini namba unayoweka hapa lazima iwe namba ile ambayo umetumiwa kwenye muamala namba, ndipo unaingiza. Hapa imesema imekamilisha. Hasa ukienda kuconfirm sasa lazima uende uconfirm. Kwa hiyo unaenda shop.bfsuma.com. Ukienda kuconfirm kwenye swala zima la namna ulivyofanya, ukiminya hapa unaona John Gorofa inaonyesha kama ni distributor tayari. Unaminya jina lake, ukishaminya jina lake itakwenda itakuonyesha. Unaenda kwenye hapa, bado haijaandika distributor. Chini hapa kwenye hii lazima iandike distributor member. Maana yake mpaka sasa hivi hawaja confirm malipo kama yaliyofanyika kweli ni malipo halali, ili waweze kuconfirm awaiting confirmation payment. Kwa hiyo kama imeandika awaiting confirmation payment, maana yake malipo hayajakamilika. Ikiandika payment, kwa mfano payment imeshakamilika, itakwambia awaiting for shipping, maana yake mzigo, pesa imeshapokelewa, registration imeshakamilika na tayari kila kitu kimeshakaa kwenye mstari. Hivi ndivyo unavyoweza kusajili mtu kwa kutumia mfumo wa online. Ni rahisi sana na ni njia nyepesi ya kuweza kutumia. Kwa hiyo itumie sasa kusajili mtu wako online popote pale ulipo, muda wowote, iwe usiku wa manane, mchana, muda wote unaweza kutumia kusajili na matokeo yatakuwa mazuri. Asante sana, tukutane kwenye video nyingine ambayo nitaelezea namna ya kuweza kununua online. Ciao.